Mtazamaji wa TimesMajira TV, wafanyabiashara wa soko la Entebbe kwa Mpemba lililoko kata ya Majohe mtaa wa Vigawe katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wamelalamikia uongozi wa manispaa hiyo kushindwa kusimamia agizo lao la kuwataka watu wenye magenge yaliyo nje waingie ndani ya soko, suala lililopuuzwa na kupelekea hali ya kibiashara ndani ya soko kuwa ngumu, ili hali wengi wao wametumia gharama kubwa kuwekeza kwenye biashara zao kwa fedha za mikopo toka taasisi mbalimbali. Lakini pia kwa upande wake, mtendaji wa mtaa wa Vigawe Paulo Lwangili amekiri kuwa changamoto hiyo imekuwako kwa muda sasa, nao kama viongozi wa serikali ya mtaa bado wanaendelea na jitihada kwenye ngazi za juu zaidi, hususan mamlaka ya jiji ili tu kupata mwafaka. Basi twende tukawasikilize.
Biashara imekuwa ngumu, biashara zinaharibika, mitaji imekata. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie, ione kwamba ni jinsi gani watatuona sisi wajasiriamali wadogo wadogo. Na changamoto nyingine ya pili, pamoja na hili soko, hii barabara yetu kutoka Pugu kuja hapa sokoni Viwege, barabara imekuwa ni changamoto. Ukiangalia kuna sehemu baadhi huwa hazipitiki, hata tukipata msaada wa gari kubwa kutuletea bidhaa wanapata shida kufika sehemu husika. Kwa hiyo tunaomba na ili serikali watuangalie, waone jinsi gani tutakavyopata hizi huduma stahiki kwetu sisi.
Labda ni kwa muda gani ili soko liwepo na labda na biashara kudorora kiasi hicho?
Ili soko walifungua tangia mwezi wa 4 vibanda mpaka leo hii mwezi wa 6 changamoto, mpaka tunafikia mpaka leo hii changamoto. Kwa hiyo kipindi chote sisi tunapata shida hapa. Hatujui pesa tuliyotumia kujenga mabanda tutaipata lini, hatujui mitaji iliyofia hapa tutaipata lini. Kwa hiyo tunaomba watusaidie soko liwe na changamoto tuweze kufanya biashara kama masoko mengine.
Unanunua mfuko mmoja unakaa nao miezi miwili. Mfuko mmoja wa chumvi unauza 300 300, buku buku tatu unapiga debe lakini haziuziki. Watu wanapita mmoja mmoja, watu wanazunguka nje huko, sisi tumeganda ndani. Sasa hatuelewi hii hatima ya soko hii hatima yake lini. Kwa hiyo tunaomba watu wa ngazi za juu kama wanatuona na kama wanatusikia, watufanyie mpango ili tujue ili soko linafikia wapi. Kwa sababu kuna Kigogo, kuna Buguruni alianzia hivi hivi lakini alikuwa. Tunashangaa sisi toka limeanza haliendi mbele, kila siku linadidimia chini. Mwisho wake nini? Hatujui kama kuna uongozi, hatujui kama kuna serikali, hatujui, tupo tu. Uchaguzi umeisha mpaka dakika hii hatuelewi.
Hali hapa kweli ni tete kulingana soko hili tuliambiwa tuje hapa tumepimiwa viwanja kama hivi kwamba soko hili, lakini baada ya kupimiwa soko tumekweli tumejenga. Baada ya kujenga hela zetu tumepoteza. Ndani ya kupoteza tukaambiwa kwamba watu watakuja. Ndani ya soko hili hakuna waliotokea. Tukaambiwa kwamba uchaguzi ukitoka watu wataingia. Na kweli walianza kuingia, baada ya kuingia wote wakatoka. Serikali kama serikali haitujali. Tunaweka biashara zetu, mitaji yetu tunaweka mitaji mpaka sasa imedidimia.
Biashara imeshatushinda, tushafunga magenge kutokana biashara inakata, wateja hamna, watu wanauza nje, barabara mbovu. Watuboreshee soko hili na barabara kule ili wateja wapate kuja, fanya biashara wote waingie humu ndani. Tulivyoanza mwanzo kidogo ilienda vizuri, lakini ndo kama imeshabadilika. Mvua ikinyesha soko linajaa maji.
Nitakiwa fanya mpango wafanya biashara wote nje kwa wengine ndani sokoni. Siona magenge haya. Mabanda yote haya hayana watu. Wote tumekimbia biashara hamna. Watu wanaua misingi. Kila siku tunaua misingi, biashara hamna.
Hali ya biashara ni ngumu, ni ngumu ndani. Tunakaa kama unavyotuona, majani yameota, manyoka, watu wako nje, kuingia ndani hawaingizwi. Viongozi wetu wapo na wanaona biashara watu nje wanafanya, sisi humu ndani tumekaa tu, wametuweka tunaua misingi kila siku. Msingi unakufa tunaongeza. Ni mpaka leo hii hatuelewi. Sasa tunaomba mtusaidie, wale wa nje waingie ndani tufanye biashara, kwa sababu misingi inakufa kila siku, vitu vinaoza, vinaharibika. Wanaume nao wamechoka kutupa misingi.
Soko hili tokea tulipokabidhiwa kulijenga kumaliza, tumetumia gharama, tumekopa kwenye mikopo. Baada ya kumaliza tumeingia ndani tufanye biashara. Tumefanya kama mwezi tu, ikaanza kurudi nyuma. Unaona, tukapewa ahadi kwamba baada ya uchaguzi soko litakuwa sawa. Uchaguzi umeisha, soko hatulioni maendeleo yoyote, bali tunateketeza mitaji ndani huku. Kwa hiyo tunachoomba sisi ni serikali bwana, watu waangalie kwa macho mawili. Magari yalikuwa yanaingia ndani, yanashushia ndani, tunapata wateja. Sasa hivi magari ndani hayaingii, yanaishia nje. Na wateja hawaingii ndani kwa sababu nje kuna biashara. Wataingiaje ndani? Vibanda kama hivyo unavyoona, tumejenga kwa gharama, tutalipa na nini? Watu mpaka saa 10 ndio watoke nje wakatafute riziki, wakati wameshinda kutwa humu ndani.
Tangu kukamilika kwa ujenzi wa vizimba, na sisi kama viongozi wa mtaa kwa kushirikiana na afisa wetu masoko kutoa maelekezo kwamba wahusika wote wanaojishughulisha na biashara nje ya soko waingie ndani ya soko limekuwa ni jambo ambalo alichukuliwi kwa uzito unaostahili na wafanyabiashara ambao wapo nje ya soko wenye magenge baadhi yao. Na kwa kipindi kile tulijitahidi kukaa nao, kuzungumza nao, kuwaelekeza umuhimu wa hili jambo, kwa sababu ni jambo la maendeleo kwa wananchi wote wanaoishi huku. Wachache walikuwa wakituelewa na walikuwa wakiingia ndani na kuchukua vile vizimba na kufanya biashara zao, lakini wengi wao walikuwa hawapo tayari kwa ajili ya hilo. Baada ya kuona hali iko hivyo, sisi kama viongozi wa mtaa kwa kushirikiana na mwenyekiti wangu wa mtaa na afisa masoko, tukiwa tunampa taarifa za hapa na pale, tulijaribu kuwaita wafanyabiashara wote ambao wapo nje ya soko, na si mara moja, tumelisisitiza hili mara nyingi. Tumekaa nao tukazungumza nao, tukawaelimisha umuhimu wa wao kufanyia biashara ndani ya soko na ili soko kuwa imara zaidi. Walituelewa kwa kipindi kile na walituomba miezi michache kwa ajili ya kukamilisha kodi zao huko ambako wamepanga kwenye maeneo yao ya sasa, na walituahidi kwamba wakimaliza kodi zao za frame zao na maeneo yao ambao wameyalipia, basi wataingia ndani. Lakini tangu imepita kipindi hicho mpaka sasa ni muda sasa, na hilo halijafanyika. Sisi kama uongozi wa mtaa tumejitahidi sana kuzungumza nao. Sasa njia ya kawaida, maongezi ya kawaida na kuzungumza nao katika hali ya kawaida ya kuhamasishana imeonekanika kuwa inafeli. Mimi kama mtendaji wa mtaa niliwasiliana na mtendaji wangu wa kata, nimemshirikisha katika hili, naye ameniahidi kuna hatua ambazo atazichukua zaidi. Ninajua pia na afisa wetu masoko naye anashughulikia hizi changamoto ambazo zipo, na tuna matumaini tunaweza tukafika mahali tukafanikiwa. Ila changamoto kubwa ni hiyo, kwa sababu tulijitahidi kufanya mambo mengi, hata kushughulikia masuala ya magari, magari yalikuwa hayafiki mpaka huku. Tulikwenda ngazi zote zinazostahiki, tukazungumza na wahusika, tukishirikiana na DTO, tulisimamia mpaka magari yakawa yanafika katika eneo la soko. Ilipelekea kuchangamka soko kwa kiasi fulani. Lakini sasa hizi jitihada zetu zimerudi nyuma, na mvua pia inatukwamisha kwa sababu madimbwi ni mengi humu barabarani na nini. Kwa hiyo magari ambayo yalikuwa yakileta abiria mpaka mwisho kuna wakati pia hayafiki. Kwa hiyo hizo nazo ni changamoto ambazo zinapelekea soko linakuwa kwenye wakati mgumu. Ila kubwa zaidi mpaka sasa hapa tumefikia ni hilo kwamba watu wenye magenge ambao wapo nje ya soko wao ni wagumu kuingia ndani ya soko. Kwa hiyo hata wateja wa kawaida hawaingii ndani ya soko kwa sababu wanaona mahitaji yote wanayapata wakiwa nje. Sasa wale watu ambao wapo ndani ya soko wanalalamikia hii hali, na sisi hatuoni kama ni hali nzuri kwa kukua kwa soko letu la manispaa ya Ilala.
Mtazamaji, hao ni wafanyabiashara wa soko la Entebbe kwa Mpemba lililoko kata ya Majohe mtaa wa Vigawe katika manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, lakini pia mtendaji wa mtaa wa Vigawe Paulo Rwangile ambao wamezungumza vitu vingi sana kwa upande wao wafanyabiashara hao ambao wengi wao wakiwa wakina mama wajane. Walibainisha kuwa awali watendaji wa manispaa ya Ilala walifika sokoni hapo kwa kutoa maelekezo ya kuwataka watu wote walioweka magenge nje ya soko waingie ndani kwa ajili ya kuinua na kukuza kiwango cha soko ili tu serikali ipate mapato. Lakini cha kushangaza, agizo hilo lilipuuzwa na matokeo yake wateja huishia magenge ya nje huku wao wakiambulia patupu. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter na YouTube channel yetu. Mimi ni Jacqueline Martin na nyuma ya kamera ni Elia Ruzika.